I can now hear you, Mr.
Jaji wa Mahakama Kuu mjini Eldoret George Kimondo ametupilia mbali uchaguzi wa Bowen na kuagiza uchaguzi mpya kufanyika katika eneo bunge hilo. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Bowen alimshinda mpinzani wake wa karibu na mbunge wa zamani Lina Jebii Kilimo kwa kura zisizozidi 1000.
For the reason that the witness never had access to IEBC servers.
Kwingineko, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ameshinda kesi iliyokuwa inapinga kuchaguliwa kwake kama mbunge wa eneo la Garissa Mjini. Kesi hiyo iliwasilishwa na naibu spika wa zamani Farah Maalim ambaye ameagizwa kulipa shilingi milioni 6.
They gave me overwhelming support, where I beat my opponent by over 8,000 votes. In 2007, 2013 and 2017, they have confirmed that they believe in the delivery of development to my constituency.
Hali kadhalika magavana James Ongwae wa Kisii, Okoth Obado wa Migori na Josphat Nanok wa Turkana wamethibitishwa kuwa washindi kwenye kesi tofauti za uchaguzi.
I want to tell them unequivocally that I'm going to do my best to ensure that Kisii County develops and develops and develops.
Wengine waliopata afueni kwenye kesi zao ni pamoja na mbunge wa Lang'ata Nixon Korir na mbunge wa Bonchari Oroo Oyioka walioshinda kesi zao za uchaguzi. Makori Ngechi, Citizen Nipashe.